Ni Yanga dhidi ya KMC majira yale ya saa 1 kamili jioni. Tayari Mpenja TV tuko hapa nje ya uwanja kama ambavyo unashuhudia mashabiki wakiwa wanaendelea kuwasili hapa, wale wa kijani na njano kwa maana ya mashabiki wa Yanga, lakini pia wale wa nyeusi na orange na nyeupe kwa maana ya klabu ya KMC. Niko hapa na shabiki wa Yanga, mwanadada mrembo kweli kweli. Uko vizuri?
Niko vizuri.
Mbona umepoa?
Sijapoa wala sio.
Au unaogopa? KMC wanakutisha nilichogundua.
KMC kwangu atambi yule. Ana uwezo wote kwa Yanga Africans.
Una uhakika?
Uhakika nao na wachapa.
Unajua umemfunga sana KMC, anaweza akaja kupindua meza hapa.
Hapana, wale ni vibonde vyetu. Kuku wa kwetu manati ya nini?
Yaani kwamba kuku akiwa mwenyewe
Wa kwetu anazurula, lazima aje kwenye banda arudi.
na utamchinja au muuze, yani unachagua wewe.
Na yani nachagua mimi ninachokifanya. Naweza nikamchinja na naweza nikamuuza. Kwa hiyo KMC sisi hatusumbui hata kidogo. Na mwaka huu Yanga imesajili. Kuna Yao Yao pale, kuna Aucho mzee wa maji mengi, kuna Mdasriaya. Kwa wale wote ni waziri wa maji. Kwa hiyo hamna lolote atachotusumbua KMC.
Wewe.
Lazima tuwachape leo 2-0.
Na kwenye hawa wachezaji ambao umetaja majina yao, umemtaja Yao, umemtaja Pacome Zouzoua, nani ambaye unamkubali sana? Usajili wake ule ufurahia mpaka basi.
Yao Yao. Namkubali sana tena sana. Yaani Yao akishaingia kwenye mpira akicheza, yani kwa kweli KMC leo watapata tabu sana. Tena sana.
Huyo Yao.
Yao Yao ana baraa
Kubwa.
kubwa. Kwa hiyo tunachokishukuru leo tumekuja kwa niaba ya kuangalia mechi ya KMC dhidi ya Young Africans. Na nina uhakika kama Yanga leo ushindi wa kwetu.
Ushindi. So, okay. Yaani KMC ndio imepona pona goli ngapi?
Tunampiga 2-0. 2 zinawatosha.
Za kuanzia ligi.
Za kuanzia ligi 2 zinatosha, pointi 3 kibondoni. Tumemaliza kazi.
Ile spidi ya mnyama ile umeiona, lakini mechi 2 bao 6.
Mnyama mama ni bebe Rose Muhando wapi na wapi? Mnyama hana mpira wa kumzidi Young Africans. Young Africans mpira biliani kati, wale papatu papatu, ili mradi tu wafunge.
Kumbe wale wanaiga huko eh?
Wanaiga, hawana mpira.
Basi walikuwa wanasema na wale nao wanapila biriani.
Hawana mpira biliani, hawana mpira lolote, hawana mpira Young Africans. Ndio maana Yanga wakicheza lazima Simba aonekane. Huwezi ukatafuta kaingia ndani uwanjani, zunguka kujukwaa lote usimkose Simba. Hamna kitu kama hicho.
Kumbe wanasema nao wanashiriki kwenye kujaza pale mechi za Yanga zinapocheza.
Wanashiriki, si wameona mpira biliani? Yanga mpira wanacheza bwana. Sisi kinachotukosti pale ni forward tu. Pale mbele maliziaji hatuna.
We, yule Angushi si yupo, kina Konkon, Musonda.
Bado, bado sana, bado sana. Yaani Msonda bado, Ngushi bado, Mzinze bado. Hila kati, pembeni, mwisho. Yanga ina baraha, Yanga tamu.
Yanga. Na hapo umefika uwanjani sana, maana nimekuona muda mrefu.
Yaani nimefika uwanjani nimeamua nije kuwahi kutokana na Yanga imenipa raha. Wiki iliyokuja niliwahi nikaingia. Kwa hiyo jinsi nilivyokuwa namuona Yao Yao, kwa hiyo kanishawishi leo niwahi mapema sana nije hapa. Nije kumuona Yao Yao.
Yaani wewe kiu yako ni Yao Yao.
Yao Yao, yani namkubali vibaya mno. Naona na Aziz Ki kidogo anakuja, sio kama mwaka jana. Najua
Kuna namna ameimprove kumbe.
hakuna Feisal bwana alimzibia pengo yule.
Kumbe Fendo alikuwa ameziba
Feisal alikuwa ameziba. Ona alivyoondoka Feisal. Unamwona sasa Mzinze anavyokanyaga kati pale. Mzinze nani Azizi anakichafua pale kati. Kwa hiyo Feisal ndo alimzibia pengo yule Aziz Ki asionekane. Kwa alivyoondoka Feisal, alafu amekuja Yao Yao, wamecheza timu moja.
kule Arsenal.
Kwa hiyo akimlishia tu Aziz Ki ipo. Kwa hiyo tunafurahi, wajipange vibaya na watusumbue si KMC.
KMC wajipange.
KMC ana timu zake ambazo zinawasumbua.
Lakini sio Yanga.
Sio Yanga. Si tunampiga na kumchakaza, tunamgaragaza na utanifuata tena kuja kuniuliza.
Mbona unajiamini sana? Unajua unafanya niogope.
Najiamini kwa vile Yanga tunaendeleza pale tulipoishia. Ndio tunaendelea.
Pale pale.
Pale pale tulipoishia ndio tunaendelea. Kwa hiyo hii Yanga hii ni ya moto.
Na maoni yako kwenye huu mchezo, kwa sababu ndio mchezo wa kwanza kwa Yanga, japo KMC wao walishaanza dhidi ya Mungo pale. Unatamani nini hasa kwenye mchezo wa leo?
Mimi mchezo wa leo na utamani yani Young Africans washinde. Na naombea kila laheri chama langu lishinde, pointi 3 kibondoni.
Tuanze kuhesabu pointi tu. Watani wametuzidi pointi 6, ila na kuhakikishia wale wamekaa tu pale kwenye kiti wanafuta vumbi. Yaani wanafuta ule utandu ule buibui. Wenyewe tunakuja. Kile pale sehemu juu hawezi kukaa wale. Tunakaa sisi Young Africans kiyoyozi baridi.
Wamesema kwamba ile misimu miwili imetamba sana, wanakuja kufuta. Miquissone amerejea, mzee wa makombe.
Sasa wewe Miquissone kuna mpira pale. Wewe mwenyewe si umeangalia alivyorudi? Kaja kanenepa. Kaja yani kukimbia hawezi. Umeona? Dakika ngapi wamecheza kule uwanja wa Taifa? Si umeona walimtoa pale mapema? Walimtoa mapema. Tukacheza nao kule wapi wanaita Tanga. Haya, aliperform nini? Miquissone yule alikuwa zamani, sio saizi. Sisi Miquissone hatusumbui.
Hamuogopi.
Hatumuogopi hata kidogo na hatusumbui. Yaani tunachukua ubingwa na Miquissone akiwepo ndani. Na kwa mpe salamu.
Hizo salamu sasa unatuma. Waambie kwamba
Waambie Simba na akiwepo Miquissone, sisi hatusumbui.
na ubingwa.
Na ubingwa tunachukua Young Africans.
Asante. Bana, wananchi mmesikia anasema kwamba Miquissone amerejea, lakini wao hawatishiki na watakwenda kubeba ubingwa mbele ya huyo ambaye wanasema kwamba amerudi na makombe yake, kwa maana ya Luis Jose Miquissone. Hivi yule ambaye unaitwa nani?
Mimi naitwa Rose.
Rose Yanga.
Rose Yanga. Mkazi wa Mbagala. Kwa hiyo nimekuja Chamazi kuja kuangalia Young Africans.
Angalia mechi. Yaani wewe kuwahi nini sio shida zako.
Sio shida zangu kuwahi.
Shida.
Sitaki shidani,
Tiketi hata kama laki.
yaani nitanunua hata milioni. Sina mbambamba.
Yanga uione.
Yanga naipenda vibaya mno.
Hongera.
Asante sana.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV _ Mpenja TV, tunazungumza michezo.